So mauaji yakaendelea pale, vijana wa Kiarabu wakawa wanauliwa. Tuliongea, kipindi hiki kulikuwa hakuna mitandao, lakini tulikuwa tunaongea kupitia misikitini, tunaongea tukiwa majumbani. Tukawa tunaona tu ni Waarabu wamekuja kuzua fujo, kwa sababu sisi tumezoea ni watu wa amani. Sisi ni watu wa amani. Mpaka ile siku, ni nani hajui hiki kisa? Mama ambaye alikuwa anatoka Likoni Ferry upande ule wa kule wa pili, akivukisha sijui kama ni sufuria la maharage, mambaazi ama ni mahamri, akiuza huku mjini. Mtoto wake alipokuja kupigwa risasi. Huyu ni mtoto wa Kimijikenda. Sasa hapo ndio sisi Mijikenda tulikuja juu, ndio hapo sisi wa pwani tulikuja juu. Mimi sasa hivi nashangaa sana, tunaishi pwani gani? Tunatukaniwa Joho na tunakaa kimya. Tunatukaniwa Joho na tunakaa kimya. Watu walikaa kimya. I think mimi peke yangu ndo niliongea kwenye mtandao wa Facebook. I think ni mimi peke yangu. Hapo ndio sisi wa pwani tulikuja kuamka, tukakataa kabisa mambo ya maandamano, tukakataa kabisa siasa. Huyu kijana alipokuja kuuliwa, mamake alikuwa analia sana. It was so painful. Mamake alikuwa analia sana. Ni kwa nini nimeleta hizi historia? Nataka wenzetu ambao mko bara mujifunze. Mujifunze kubeba misalaba yenu. Tumeuliwa vijana wetu, vijana wetu wameshikwa, wametekwa, kumefanyika nini, mambo chungu nzima. Sisi tumekuwa wavumilivu. Nimeambia kisa cha Utange kilipotokea na tukakisuluhisha, na ikatokea kwamba ni vijana wetu ndio walikuwa na makosa. Ilikuwa ni uchungu ndio tumewapoteza vijana wetu, lakini ikatokea ni kwamba walikuwa na makosa, wamechukua sheria mikononi. Ni kwa nini vijana wenu wanapochukua sheria mikononi hamtaki waadhibiwe, hamtaki waambiwe? What are you up to? Eh? Hamtaki waambiwe, hamtaki waadhibiwe. Munataka kuvuruga taifa, munataka kuvuruga akili za watu. Na ndio kwa sababu nimesema mnachanganya vijana ili mujipatie manufaa yenu binafsi. Vijana wetu kazi yao ni kula mgokaa, wakisikia kuna maandamano wakalale barabarani, watoto wa kiume wakienua miguu juu. Mnatuonyesha nini? Mnatuonyesha nini? Eh? Huku mashamba yao yanauzwa kiholela, nyumba zao hazieleweki, hawana kazi, hakuna maji safi ya kunywa, hakuna. Alafu bado hapo hapo tunabebwa ufala. Bado hapo hapo mtuachie tukae na amani. Yaani hakuna vile mtu mtatoka huko muje kutawala mji wa watu. Mumekuja kwenye mji wa watu. Nimeambia tuko na watu powerful hapa Mombasa. Tuko na Waarabu, tuko na Wasomali, tuko na Wahindi. Lakini wanaosumbua ni Wasomali. Hakuna vile mtaingia mji wa watu ukatake kuishi kwenye nyumba ya ghorofa, halafu mwenye huo mji anaishi chini. Are you okay? Are you okay?